أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى leo tafsiri yetu Surat An-Nasr. Surat An-Nasr. Sababu ya kuteremsha Surat An-Nasr ilikuwa katika wakati wa Ghazwat Hunain, alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoteremshia An-Nasr اللي Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Ibn Abbas asema lama aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Ghazwat Hunain wa anzala Allah Subhanahu wa Ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath. Ilikuwa katika iqbali Rasul alayhi salatu wasallam kwenda kwenye vita Ghazwat Hunain, na katika vita Mwenyezi Mungu akateremshia hii aya. Kwa baada dhalik taban tutazungumzia zaidi na zaidi mazungumzo yake. Na Rasul alayhi salatu wassalam kadhalika alimwambia Ali ibn Abi Talib na Fatima, akamwambia ya Ali ibn Abi Talib wa ya Fatima qula, yani ya Ali ibn Abi Talib na ya Fatima, Fatima taban mwanaye, qula qula, yani semeni. Nzen jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبحان ربي وبحمده وأستغفره إنه كان توابا. Yani awambia semeni, inzen, yani kwa kuwafundisha Rabbil Alamin aliposema fasabbih bihamdi rabbika, yani mtume awambia ikaja nasr na fathi Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaingia watu afwaja, vikundi kwa vikundi kuingia Uislamu. Fasubhana rabbi wa bihamdihi, yani tasbih, kumsabih Rabbil Alamin, na istighfar, wastaghfir innahu kana tawwaba, yani mtume au hakikishia Ali ibn Abi Talib na Sayyida Fatima inna haq Allah subhanahu wa ta'ala unapomsabbih unapostaghfir innahu haq innahu tawwaba, kughufirlia na kughufirlia madhambi yako yote. Ala kulli hal, idha jaa nasrullahi wal fath, akhawati, mazungumzo yake itakuwa katika hali ya tafsir na kadhalika tadabburi yetu biidhnillahi taala, tupate kufahamu bin adam an-nasr hal huwa vita bas. Wacheni tuanze tafsir ya sura yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Rasul aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikatahaqqaq an-nasr. An-nasr اللي huwa kushinda, an-nasr kufuz, yani nasr min inda Allah, yani ikiwa utakwenda kwenye vita, vile vita kad yakun vile vita unakwenda, yani wachani tutoe mifano hapa, watu watano kwa watu 20, watu watano watu 20, utafikiria nini weye? Utasema wale watashinda, mimi sitashinda kwa ajili vya watu wangu kidogo. Lakini la, katika vita vya jihad fi sabilillah adadi ya Waislamu daima ilikuwa ndogo na adadi ya makufar daima ilikuwa kubwa, lakini bin adam nasr yaja kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yaja kwa time gani? Ikiwa wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Fa ilipokuwa harb au vita katika baina ya Rasul alayhi salam na Quraish, na hapa ilikuwa inaposemekana wakati wa kufath Makka, ndio kufungua Makka. Sisi tunajua story yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inno taban alipokwenda alhijra, alipotoka Makka akarudi akaenda zake akastakbiliwa Madina, akaishi Madina yote hiyo. Fa idhan alipokuwa kata kurudi Makka, falazim fath Makka tena upya, wapate nini? Wapate Waislamu waingie afwaja wanapokwenda zao al-umra na al-hajj wal akhir. Fa ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume wake na atuambia na sisi kabisa, na baada hapo yatakuja mazungumzo zaidi na zaidi. Idha jaa nasrullahi wal fath, ya Rasul Allah, ikakujia nasr wal fath alla huwa fath Makka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Waraaita yani na ukaona nze inno lkathir katika watu waingia vikundi kwa vikundi katika Uislamu, ili huwa katika kuserenda na kuingia Uislamu.
Duna ya kupigana. Subhanallah, lianno sahih akhawati, kuna watu waliingia Uislamu duna kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Walipojua ni dini ya haki. Kuna wengine walikuwa tafuta yuko wapi Muhammad, wengine walikuwa toka katika manchi yao, walikuwa mathalan katika wako Iraq, wengine wako Sham, wengine wako sijui nini, kila nchi walikuwa jua habari ya Uislamu. Wengine walikuwa toka katika nini masafa na masafa, walikuwa hawana ila basi kuchukua chakula chao na maji yao na wenda kwa miguu. Wengine wataka kumwona Mtume, wataka kujua dini ya haki. Hiyo toke zamani akhawati. Faidhan kuna baadhi ya watu waliingia bila ya vita, kuna baadhi ya miji iliingia bila ya vita. Na taban hapa tukazungumzia na nyinyi mwajua yote, inno moja katika hiyo Oman. Oman iliingia, yani walimkubali Mtume, walikubali Uislamu, walikuwa bila ya vita kabisa. Falidhalik Rabbil Alamin amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath, an-nasr ikakujia inda Allah subhanahu wa ta'ala, wal fath hapa mkusudia fath Makkah, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukaona vikundi kwa vikundi ya watu waingia Uislamu bila mapigano. Ufanya nini ya Muhammad? Ya Allah, ya akhawati, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ayat zote kufundishwa na sisi kutufikia ipate kutufundisha zaidi na zaidi. Ukishaona hivyo ya Muhammad ufanye nini? Ukishaona hivyo ukhti ufanye nini? Nze ikakujia nasr kwa jambo lolote ufanye kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala mwambia fasabbih, jiweke tayari, jiweke tayari ya Mtume, na kaa tayari binadamu yoyote kamjia nasr. Nze nasr ya chochote, sio kwenye vita, kwenye jambo lolote. Faidhan ujiweke tayari pale. Nze ikishakujia nasr, sio wajiona au kama ukafanya kazi yoyote ukajiona wewe umeshinda ukajiona la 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 la, bilaks. Fasabbih bihamdi rabbika, mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala bitasbih watahmid walikthar, na kukithirisha ya Muhammad wa ummata Muhammad bilistighfar. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala innahu kana tawwaba. Kwa nani tawwaba? Alla wahuma lilmusabbihina walmustaghfirina wayatubu alayhim wayarhamuhum wayaqbal tawbatahum. Na hii ndo shukr almuslim katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah akhawati, tena nakwambieni Surati An-Nasr ikiwa imeteremshwa katika wakati Rasul alayhi salatu wassalam, turudi mazungumzo yetu yale yale tunawasema daiman, Al-Quran al-Karim sio li Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqat. Naam, yeye ndo nini mtume wetu kateremshwa Quran ipate kutufikia sie. Sasa wacheni tuzungumze ya ukhti, ikakujia ibtila, ikakujia mtihani wowote katika maisha yako, ikakujia sawaan taban wacha tuzungumzie ikiwa mathalan vita nze pale Mwenyezi Mungu kishateremsha nasri yake na rehma yake, watu watarudi kwenye maasi yao? La, almafrudh bilaks, zaidi kushika nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha jaa nasrullahi walfath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ya ukhti, ikikujia mitihani yoyote wajihisi moyo umejaa kabisa, lidaraja inno wasema sangapi itakuja faraj, sangapi mtihani wangu. Wakati yakun mitihani mengi akhti, mumkin maradh, wacha tuzungumzie maradh. Maradhi kakushika ngoko huna nguvu kwenda binadam sangine mpaka akakufuru, waliyadhu billah. Falmafrudh tufanye nini sie? Tusiingie katika nini mipaka kukufuru, la, turudi kwenye nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhti, ikiwa una maradhi mazito, lakini Mwenyezi Mungu akakuteremshia nasr lilshifa lililaj, thumma baada dhalik ukatibika, ukawa ukarudi kwa siha yako ile ile ya mwanzo, yumkin hata bora kuliko mwanzo. Ufanye nini hapo? Au kama ulikuwa una maasi rudi tena kwenye maasi yako mathalan, waiyadhu billah. La, bilaks, fasabbih, Bihamdi rabbika wastaghfir, zidi kithirisha kumsabih Allah. Kumsabih yani kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihamdi yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walistighfar yani kustaghfir. Ukhti azizti, sisi twajua tunaposali tukishamaliza kusali, kumaliza kusali sio faridha tu, faridha, sunna, qia yoyote, unapomaliza kusali tu ala tul, kabla hujaomba dua yoyote wasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, yani astaghfir. Na tumefundishwa na mtume wetu pia kadhalika, nzeen wastaghfir mara tatu. Limadha? Lianna qad yakun wewe umesali, lakini baada ya kusali umeshamaliza, umehisi umesali uzuri mathalan, au umehisi umesoma sura zako uzuri katika sala, isipate kukujia kibri au riya, au pia upande mmoja yumkin sala yako ilikuwa haiko sawa, falistighfar yasaidia. Yani haya yote mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua yenyewe, astaghfirullah astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, bima maana mpaka mwisho wa ile kipande kidogo, tara dua yenyewe si kubwa hivyo. Fa idhan ukhti, التحميد والاستغفار ونيني التسبيح والحمد والاستغفار كذلك tumefundishwa. Tumemaliza kusali pia tuwasema nini? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Na kadhalika kuna astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, wa hakadha dhikru الصباح والمساء كذلك kuna tasbih, kuna tahmid na kuna istighfar. Limadha? Lianna zote zile upate kaurikoke min at-tawwabin, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yatubu ala al-insan anaotubu. Subhanallah. Tuseme ukhti kadhalik una mitihani, subhanallah subhanallah subhanallah. Mathalan tutoe mithali hivi tupate kufahamu zaidi sura yetu. Taban tuzungumzia inna an-nasr, nasr yani kwa mtu kupata nasr inda Allah subhanahu wa ta'ala, sio basi kwenye vita. Hii mazungumzo ilikuwa katika tafsir kwa ajili ya Rasul sallam kateremshiwa, ilikuwa katika wakati wa vita, lakini kad yakunu nasr, unapokuwa na mitihani yoyote, Mwenyezi Mungu unapomwomba akakuteremshia faraj kwenye moyo wako, wa hadha nasr inda Allah subhanahu wa ta'ala, na akakuletea fathun qaribun, yani mambo yako yote akafunguka zaidi. Walakin tuzungumzie mathalan bin adam, una mitihani juu ya watoto wako walikuwa hawako kwenye njia ya istiqama. Subhanallah, mitihani mikubwa kwa watu walikuwa na watoto hakika yani. Walakin subhanallah, waomba dua yawma min al-ayyam, waja kuona mtoto wako alikuwa haiko mwendo sawa, wamwona mathalan kavaa kanzu, mama mie nenda zangu kusali. Wenda zako kusali wapi? Msikitini mathalan. Au wamwona asali, wamwona kabadilika mwendo wake tamaman. Mathalan mtoto wako wa kike hakusikilizi maneno yako, lakini yom al-ayyam wamwona mtoto wako kahidika, kahidika lillah subhanahu wa ta'ala, kahidika juu yako wewe ya kusikiliza maneno yako, kagoka mutia. Hapo bin adam wengine, sizungumzii wote, badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah subhanallah bihamdihi wa ila akhiri, walakin wachukua ile yote wafikiria kwa fadhili yao, inamia mtoto wangu kahidika kwa ajili ya dua yangu mathalan, au kahidika kwa ajili kwa nguvu zangu mimi kila siku namwamrisha namuongoza. Abadan, idha jaa nasrullahi wal fath ya ukhti, na ukamwona mwanao raaita huyu bin adam anaingia kahidika na kadha, fa idhan wewe kumsabih rabbil alamin wa kutoa fadli ukasema hadha bifadli rabb, hadha min fadli Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan ukaththir. Kwa nini ukaththir biltasbih watahmid walistighfar? Usipate kujiona ukasema nini, watoto wangu wamehidika, watoto wenzangu bado kwa mwendo mbaya. Hii mithali na kutoleni anzen bin adam, nafsi yako kadhalik, nafsi yako pia unapokuwa subhanallah, leo hivi kesho hivi, yani hakadha alqalb baina isba'ain, mara imani imezidi, mara imepungua, mara kadha.
Inapozidi usiseme kwa nguvu zako, na inapopungua usiseme mimi la, yote wewe yote anakuletea khair Allah subhanahu wa ta'ala kwa hidayah, na ukagoka katika mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala wasema hadha bifadli Allah subhanahu wa ta'ala, walakin ukapotoka fa idhan hadha min ash-shaytan wa min nafsik, lano rabbil alamin atutakia mema daima. Fa ukhti al-aziza, Surat An-Nasr, unapokuwa wewe umefikwa na mashakil sana sana, nzen fawende ukatizama mashakili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye azzi vita, na Rabbil Alamin akamteremshia Nasr ili huwa katika ghazwat Hunain, na akamteremshia ambapo katika wakati wa fath Makka, na akambashiria akamwambia, unapoona na watu wanapoingia afwaja katika dini ya Kiislamu bila ya vita, fa idhan ka stand by ya Muhammad, inna ufanya nini? Usabbih bihamdih na ukathir kwa istighfar. Fa idhan ukhti habibti, unapokuwa umefanya jambo lako la kheri, umetoa sadaqa, istaghfir na msabbih Allah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha min fadli Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umesali sala yako, umeiona sala yako, umesali uzuri, sabbih lillah wastaghfir bikithra, usipate kuingia kwenye riya wa kadha, ukaingia kwenye ujub. Ikiwa subhanallah subhanallah, linaftardh Mwenyezi Mungu akufungulia milango ya Qur-an, ya kuifahamu Qur-an, fasabbih wahamdillah subhanahu wa ta'ala, mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, thumma mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaghfir billah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umeona ulikuwa kwa mbali na Qur-an kwenye kuhifadhi, thumma Mwenyezi Mungu akufungulia kuhifadhi, usiseme kwa ajili ya akili yako au kwa ajili ya nguvu zako, wa innama bifadlillah subhanahu wa ta'ala. Sema inna hadha kulla min fadli rabbil alamin. Wa hadha taban kuna maanbiya wameitaja inna hadha fadli rabbi ashkur am akfur, اللي huwa sayidina nakumbuka Suleiman sijui Daud, kama hivi Daud na shaka. Almuhim ala kulli hal akhawati, yahitaji daima sisi kumsabbih rabbil alamin na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kumstaghfir rabbil alamin. Ikiwa ukhti umejiona nafsi yako ulikuwa mbali kabisa na kujistiri, thumma baada dhalik Mwenyezi Mungu akakuongoza ukawa jistiri wa nguo zako za stara na umetahajib na kila kitu, usiingie ujub katika nafsi yako, au hata kama umemshukuru rabbil alamin, usimdharau mwenzio alikuwa enda mwendo ambapo bado hajajifunika au hajajistiri, ukasema mbona fulani hivi fulani hivi. Kumbuka wewe ulikuwa wapi, thumma vipi umehidika. Fa ukishafikiria tu hivyo, sema subhanallah wa bihamdih, na mustaghfir rabbil alamin, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake alokupa ukajistiri na ukaongoka. Thumma muombee mwenzio hidaya na jiombee nafsi yako thabat. Kadhalik ukhti, ikiwa umeona watoto wako hawako sawa, wako katika mwendo sio sawa, kadhalik ukaona alaks, kuna watu watoto wao waliohidika, usiwaone watoto wako ukawaqallil qima yao, ukaoka wewe daima nawaambia mfano na kupeni. Na hii kosa kubwa kwa wazee ya jamaa, kosa kubwa sana, ambapo kwa compare, yani kusema mtoto fulani bora kuliko wewe, wewe sio hivi, la la la. Ukaona watoto wenzio kama watoto wa ndugu zako au watoto wa jirani au watoto wa family au vyovyote wako sawa, watoto wako bado hawajakwenda sawa au hawajahidika bado, usiwe wewe wakasema watoto fulani hivi, la la la. Wewe omba dua, jaribu kila vilivyo kuongoza watoto wako billati ya ahsan, bila kuwafafanisha fulani hivi fulani hivi fulani hivi, liano ile yawaathir watoto. Thumma baada dhalik, watoto wako kahidika, usije ukasema kwa nguvu zako au kwa nafsi yako au kwa juhudi yako, innama msujudie rabbil alamin sajdati shukr, thumma msabbih nastaghfir Allah subhanahu wa ta'ala, najiombee nafsi yako thabati na watoto wako zaidi na zaidi. Ukhti, ikiwa umejiona nafsi yako mgonjwa, una maradhi na nafsi yako wahisi haiko, yani subhanallah, waogopa kukufuru, au kwa ufupi yameshtadi almarad, jaribu kila vilivyo inno umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, lano wewe hujui yale maradhi yamekutoa wapi au yangekupeleka wapi. Pengine yale maradhi wewe yazidi kukuongoza na yazidi kukupeleka pahali pazuri. Fabilaks, Chochote thaqil katika mitihani ikiwa kimekujia thumma ukajua na umeongoka, basi ujue mtihani uliopata wote ni kheri juu yako ukhti. Habibati, ni mambo ni marefu marefu sana na amthila nyingi sana sana, na ambapo daima nagauka nazitoa akhawati au bima maana la sah Qur'an al-Karim, madhali tuendelea kwenye tafsir, yatakuwa ni mazungumzo yetu ya kuongozana zaidi na zaidi. Na haya mazungumzo si yenu peke yenu, ya nafsi yangu kadhalik, lianno ana nahitajia kumsabbih na kumahmad Allah subhanahu wa ta'ala na kumstaghfir. Limadha? Hata hii lahdha alonjalia Allah subhanahu wa ta'ala nikaitoa hii dars, ambapo nakaa muda mpaka nikatoa darsi yangu tena, anonipa Allah subhanahu wa ta'ala waqt na nikaitoa dars. Fawende mwende mkajue ukhti inno mimi yahitajia nini, ni msabbih subhanaka Allah subhanallah bihamdih wa anni mustaghfir rabbil alamin, lianno naam innahu an-nasr inda Allah wa innahu al-fadl min inda Allah subhanahu wa ta'ala, kunipa waqt na kunjalia kunipa nafas na kunjalia kutoa maneno ambapo naomba Mwenyezi Mungu amridhishe juu yangu na juu yenu ya Rabbi ya Karim. Fa idhan haya mazungumzo inna an-nasr sio kwenu nyinyi tu, hata mimi yahitajia ni musabbih Allah subhanahu wa ta'ala na ni muhmid Allah subhanahu wa ta'ala na ni mustaghfir rabbil alamin, lianno kanipa waqt kuweza kutoa dars. Fa idhan chochote ukhti, chochote anakujalia Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu kwa asli, kwa daiman wa abada, daiman wa abada yahitaji tumsabbih, idha kani subuhi, idha kani usiku, neema zake nyingi. Na tasbih akhawati, kwenda watu wakafikiria mfano inno nenda narudi mimi subhanallah walhamdulillah kwa mathalan kwa haraka kwa hivi subhanallah walhamdulillah wala hii si vibaya, lakini tasbih gani? Tasbih gani hapa anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Tasbih qalbi ya kimoyoni, yani ya Rasul Allah, ya ummata Muhammad, nasri inapokuja kwa vyovyote, faala tul uitoe katika moyo wako, umtukuze Rabbi fil qalbi qabla lisani. Na tasbih bil qalb inno kualliq qalbik billah, na kwenda kujua inno chochote alonjalia Allah subhanahu wa ta'ala, chochote alichokuwa nacho ma inda Allah, na chochote atakalofungulia Rabbil alamin faraji yake min inda Allah, wa kulluha alkhairu min inda Allah subhanahu wa ta'ala, والشر بيد الإنسان وبنفسك ومن الشيطان. أخواتي العزيزات، hii darsi yangu ya leo, أسأل الله سبحانه وتعالى أن أجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. أخواتي العزيزات، nakuombeni msamaha inno darsi zangu zachukua muda mpaka nikazitoa, lakini nakwambieni inno biidhnillahi taala inaendelea kutoa tafsiri hata nikachelewa, انزين, illa biidhnillahi taala bitawfiq min rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akanipa wakati, insha Allah nitaendelea na tafsiri yangu, labda nimekufa ndo nitastop kwa ajili sina uhai katika dunia. Walakin akhawati, ma ikiwa nasaha na rabbil alamin kanjalia wakati biidhnillahi taala, tafsiri zitaendelea hata kama tutachelewa. Faidha nakuombeni msamaha, lano kweli nagauka nachukua muda mpaka nikatoa dars kutoka dars. Wajazakum Allah kulla khair wa barakallahu fikum, wa asal Allah subhanahu wa ta'ala التوفيق لي ولكم فيما يحب ويرضاه عنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.